Naona ni mashindano ambayo yana faida, lakini hata kwa nature ya wapinzani ambao tunakutana nao, ni wapinzani ambao watakuwa na msaada mkubwa sana wa mwalimu kumpa view ya kiufundi kwetu sisi kwamba ubora uko upande gani na madhaifu yako upande gani, kwa sababu ni wapinzani ambao hatujapishana sana level na wanaweza wakatupa ushindani. Kwa mfano kama Kenya ni mtu ambaye hata mechi yake ya leo ambayo tutacheza nayo, utaona jinsi ambavyo tutakuwa tunapishana nao, wanatupa challenge, wana possess, wanapita sana pembeni, na wana winga mmoja anaitwa Mohamed Bajaber. Ni winga ambaye hata kwenye ile michezo ya kufuzu kombe la dunia ambayo walicheza na Gambia pamoja na Gabon alionyesha kiwango kikubwa sana kwenye ule mchezo wao ambao walitoka 3-3 dhidi ya Gambia pale Ivory Coast alifunga bonge moja la bao, lakini kwenye mchezo wao dhidi ya Gabon ambao walicheza katika uwanja wa Nyayo alikuwa na kiwango bora sana licha ya Gabon alishinda 2-1. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mechi ambayo ina ushindani na wapinzani watatupa challenge ambayo itakuwa na msaada mkubwa sana kwa mwalimu kiufundi.
Okay. Sawa, bwana, hili la maandalizi ya timu ya taifa bado refu kidogo, tuna muda kulifuatilia vizuri kwa kina.